Sweetie baby, baby. Twende kazi. Mapenzi niko katila sibala bana befwe. Muwe, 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 muwe.
Barikiwa Studio.
Mwanamke unapendwa, mwanamke unapendwa, mwanamke ni murembo, mwanamke ni murembo. Kumoyo gukhwenyanga, baby, kumoyo gukhwenya, mai kumoyo gukhwenya, ewe sweetie kumoyo gukhwenyanga, kumoyo gukhwenya. Naomba unipende mi, naomba unipende mi, emai unipende mi, baby mama unipende mi. Kumoyo gukhwenyanga, mai kumoyo gukhwenya, mai kumoyo gukhwenya. Naomba unipike busu, naomba unipike busu, kwenye nyumba unipike busu, kwa kitanda unipike busu. Nikukamate sawa sawa, nikukamate sawa sawa, nikukamate sawa sawa, nikukamate sawa sawa, nikukamate sawa sawa. Ay, ay, ay.
Asante kwa sababu ya neema yako kwa ajili ya wageni wetu ambao wametoka all the way from Migori, wamefika salama salamini. Jina lako lipewe sifa. Asante pia kwa ajili ya familia hii, kwa ajili ya amani walio nayo mpaka leo hii. Naomba ya kwamba kikao cha siku ya leo, iwe ni maongezi, iwe ni nini, ruhusu ya kwamba itendeke sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba tukiamini katika jina la Kristo aliye Bwana wetu.
Amen.
Hey, hey, hey. Pesa makaratasi, tumie kuzoe.
Maridadi, eh, maridadi. Maridadi, eh, maridadi. Bakhana Baluhya, Bosiko, Vihiga, Maragoli, Banyole, Waitirishi, Kakamega, Bosiko, Isukha, Itakho bosi, Ishinyalu, Ikambi wakheka. Maridadi, eh, maridadi. Maridadi, eh, maridadi. Mumias, Ibukura, Butere, Lumakanda, Trans Nzoia, Baimamako, Baluhya, Baibakana, Busia bosi, Bungoma, Kanduyi, Watachoni. Ewo! Maridadi, eh, maridadi. Maridadi, eh, maridadi. Injete, Ai Khatenje, Abai, Enzimirika, Sisilia, Ai Nafula, Mukhana Shombo, Windumbu, Mukhana Shindu butswa, Wahiko, Ai Muluya, Bakhana beru. Maridadi, eh, maridadi. Maridadi, eh, maridadi. Baluya, mukhana Muluya, amwana bola, wai mukhana, mukhana Shombo, mwana windumbu, pili kwasinjirako, pili kwatejerako, mukhana windumbu, wai Mwisukha, Mulokoli, wai Bungoma koi. Chibiri, chibiri, chibiri. Sikia! Ewo!
Mirembe.
Nono libere litukhu lilayi khu familia ya Shivachi Henry ale yawo akoli. Enze nangwa Samuel Nderitu Shivachi, dadake Rubai Lusanji. Nimefurahi kukusanyika hapa. Hii ndo kikundi imekuja hapa kwa furaha leo. Nafurahi roho yangu. Dadangu ametujenga. Majirani mmesikia vizuri. Tunashukuru. Karibuni siku nyingine kitu ikitokea.
Amen.
Mimi nawakaribisha hapa kutoka asubuhi. Tumekuwa na siku mzuri na hakuna furaha kama hii wakati mwingine. Watu huwa tunaongea hapa kila wakati tunakuanga na huzuni, lakini saa hii tunaongea hapa watu tumeshika sahani. Sasa hiyo mimi imenifurahisha, na marafiki zetu kutoka Migori mmekuwa sasa familia, tuko sawa na nyinyi. Mimi kwa majina ni Shadrack Madhai Shivachi. Lusanji akiwa ndio msichana mwenye tumekuwa naye peke yake, tulikuwa na Inyanya akatuacha. Sasa Lusanji ameamua kutufuatilia hivyo wote mpaka tumefurahia. Juu hatuna mwingine sasa, pengine wenye tumepata hawa tena tukuwe na siku nyingine kama hii. Ningesema ni Mungu atushukuru tu, tumemshukuru kwa hiyo umbali ametutoa. Juu ni kitambo na hii furaha izidi tu hapo hapo. Asante.
God is good all the time.
All the time. Is the best.
Kwa majina naitwa Alisha Imani, mtoto wa Lusanji.
Amen.
Kuitwa hii mwito kufika hapa, ingawa tulitoka mbali, lakini tulisema mpaka lazima tufike kwa sherehe ya shangazi wetu. Lusanji, nakupa pongezi na Mungu akulinde, akufunge kwa kila jambo, ulinde ndoa yako na nguvu zote. Yote itawezekana kwa imani na uende kanisani. Na Mungu wa amani akupe nguvu, akutembee na yeye.
Hamjamboni.
Hamjambo.
Hamjambo tena.
Amen.
Mimi nimefurahi kwa siku ya leo. Najua ni Mungu alipanga ikuwe vile ilivyo. Na tunakushukuru, nakushukuru shangazi yangu, na nashukuru watu wa Migori kwa kukaribisha msichana wetu. Na nawaombea tu wakuwe na maisha mema na Mungu azidi kuwaongoza kwa kila jambo. Kwa majina naitwa Isabella Mackenzie. Mubarikiwe.
Jina lako litukuzwe, Bwana pokea sifa. Kwa majina ni Pamela Monica. Mimi natoka Bungoma County. Mimi ni shangazi Robai. Nataka niseme asante kwa wapendwa wetu wa Migori. Biblia inatuambia ya kwamba apataye bibi amepata kitu. I want to believe that tumewapa kitu chema, na tunawaombea amani, tunawaombea baraka. Robai, uongeze wajukuu huko, hawa hawajatosha. Tunawaombea muzaane ili familia yetu ya Mackenzie tuwe wengi. Tunasema asante kwa kuingia kwenu, tunaombea baraka. Mnaporudi Migori mtapeana salamu zetu, na Mungu awabariki wote.
Nimefika hata huko kwako, huko kwenu nimekuja, mmetukaribisha vizuri, na nasema ni asante, namuombea maisha mema, Mungu azidi kumulinda, muishi maisha mzuri, na asanteni.
Sababu ya kupata wageni wetu wa siku ya leo, na najua Lusanji ndio amefanya tukutane wote hapa kutoka huko na mkafika hapa Kakamega ikiwa Ikolomani. Tunasema ni asante kwa kitu umetufanyia kuonyesha sasa Lusanji ni bibi wenu. Kwa hivyo mimi ni mama yake, naitwa Emma Shivachi, mama wa kazini ya kina Huyo. Asante.
Ni furaha tele tele kwa siku ya leo, hata ile kufikiria tu turudi nyumbani ili tuone wazazi, we don't take it for granted and we appreciate. Rubai, be a good girl, be blessed, baraka tele tele, wewe pamoja na uzao wako. Everything you touch, may it be a blessing to the family. Thank you so much. Mi naitwa Odilia Ngaira, nikiwa mama mdogo wa Rubai.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena, kama hamjashiba. Sasa siendi kwa maneno mengi. Ndugu na dada zangu kutoka Migori, si mnajua tu kitu kizuri kina nini? Kitu kizuri kina bei. Kwa hivyo ndio naona Rubai amefanya kazi ya bei na kazi ya mapenzi, sababu yeye ni mke sasa. Kile naomba Baba Alicia, umekuwa mlezi wangu, umekuwa ukiniendea mtoni, uzidi kufanya hivyo. Sina mtoto mwingine, ni wewe tu. Na ninapenda sababu nataka niambie Washimure moyayo lwahulira nendwala amanyasa asubuhi mama alwali, na lazima niende hospitali, nipende nisipende. Kwa hivyo namuombea baraka, nyumba yao ijae wageni, nyumba yao iwe ya kukaribisha wageni wa Mungu, na watembee katika kanisa, sababu bila kumtegemea Mungu hamutaweza. Maisha ni magumu, na mkitaka yawe mazuri lazima mfuate Mungu. Mungu akufungulie kazi zako zote, milango yote ya biashara zako ifunguke, uweze kunilisha na kulisha dada zangu. Nawaombea baraka, nawaombea safari njema, mufike salama. Hako katoto kangu kako hivyo tu, sijawahi kachuna, hata baba yake hajakachuna, kako hivyo tu, na ni mtiifu. Na nilisema ile siku ataweka kimguu yake nje waniambie. Kwa hivyo nawaombea baraka, nasema ni asante kwa kazi mzuri mmefanya hapa. Nataka muende mkijua kwamba hii ni siku na mwezi wa kwanza sisi kuwa na raha katika hii boma. Hizi microphone tunashikanga tukilia, lakini saa hii ni ya furaha sababu ya Rubai. Mungu abariki nyumba yao na abariki nyote mnapoenda.
Kwa fursa hii ya kumrudishia Mwenyezi Mungu asante kwa uwezo wake ambao ametufanya tukafika kwa hii boma siku ya leo. Unapojua Migori ni mbali sana, na tulitoka huko na tumefika hapa kwa neema yake. Tunasema namna gani? Amen. Sisi kama marafiki na tena kama brothers wa Abedi na shemeji yetu Rubai tumetoka Migori. Hiyo inamaanisha upendo mwingi zaidi kati ya ndugu yangu Abedi na familia yao. Hao marafiki zetu ni watu ambao wamependa watu sana, na tena tuko karibu nao, na tena ndio majirani. Umejua pale lazima kama nyinyi majirani lazima mkae kitu kimoja. Sasa I will introduce our friends. I think I'm going to take this opportunity to introduce you guys quickly because of time. Kwanza, karibu sana daktari. Mkuje tu hapo mbele faster ili niwa introduce. Brother Naju, kindly come forward so niwa introduce chap chap. Hawa wataongea juu huyu mwenyekiti ataongea, yeye ndiye atasema jambo ya mwisho. Ndugu wetu Elder Owino. I think unaweza sema tu jina na you say hi. Karibu.
Thank you so much. Hello. Muko na furaha leo? Hata mimi niko na furaha sana kuja hapa kwenu. Mmetukaribisha vizuri. Tuko na furaha tele. Tukirudi Migori ni salamu kutoka huko inaitwa Vihiga, Ikolomani. Thank you. Mimi naitwa Kennedy Owino, rafiki ya Bedi.
Mimi pia natoka Migori na tunawashukuru sana kwa vile mmetukaribisha na tunasema asante. Mungu awabariki sana.
Tunawatakia mema. Tumejua Mwenyezi Mungu atawalinda kwa mambo yenu yote. Otherwise, thank you very much. Tumefurahi sana. Asante sana.
Tuna utulivu, kuna wakati wako mwafaka ambapo nitakuita. Nikiita ndugu yake yuko hapa, dada yake vile vile, dada ya na mashemeji waje hapa kwa haraka. Pili, wewe ndio utashikilia ushukani.
Jina langu ni Billy Ndolo, mimi ndugu ya Bedi mdogo. Nimefurahia kuwa nanyi hapa leo siku hii na nimefurahia kwamba sasa Rubai ni shemeji yetu official. Asante sana.
Habari yenu. Kwa majina naitwa Purity. Abendi ni shemeji yangu. Mimi ni mke wa Bili.
Good evening. My name is Jane. I'm married in Ndolo's family. Abedi ni shemeji yangu. Thank you.
Good evening. My name is Nelly Atieno. Abedi is my brother.
Na mimi ndio ningekuwa mtu wa kwanza kufika hapa na baba ya Abedi, na kifo ikatokea. Kwa hivyo tunakaa na hao watoto kama majirani, kama mandugu. Mimi ni jirani yao huko Migori. Si Mungu awabariki. Msiseme hao wote ambao tumekuja nao ni Wajaluo. Tunapendana. Nzino Muyogo kutoka Hamisi, mbarikiwe.
Na niko na furaha kuu kwa sababu this is my first day to come here, and I know this is a promise from God. I didn't know whether I should be here today, but to the opportunity that God had given me, I am here today. Kule nyumbani nina ndugu ya ndugu wangu Walter ambaye ndiye mdogo kitinda mimba yao. Yeye tungekuwa naye hapa, lakini amebaki kulingana na mwili yake sio sawa. Hata aliniambia Mama Roda alimuunganisha na daktari ingine pande huu ambaye ilimpelekea dawa, lakini Mama Roda alisema niseme ile dawa inaenda naye mzuri. Mama Roda, unanisikia? Sana sana. Akija nyumbani kutoka Migori, kwanza anauliza mahali niko, na nikisamuona mimi ndio nitamuelekeza kila mahali anahitaji, na hata Migori nikienda tunaongea naye sana, alinipenda sana. Kwa hivyo Abedi, Mungu akubariki sana, mkae na amani na Mama Roda ili Mungu awe juu yenu. May God bless you so much and rest upon his hand on you.
Nimekuja kwa jina naitwa Rehema Kinyi. Rubai Shivachi ni jirani yangu huko, nampenda sana. Nashukuru Mungu awalinde nyumba zao.
Na familia yake wote ni marafiki zangu, naishi nao huko Migori. Rubai tunashiriki naye kanisa moja, ni estate member. So nimekuja kama kijana mdogo, kama ndugu pia.
Na mimi ndio engineer wao, fundi wao. Nawapenda sana.
Abedi and the family, they are my friend. So I'm a driver, first of all. I drive from Migori, Kakamega, Kakamega, Migori. And I used to bring some things. One, two, nakutana na madhe hapo juu kwa barabara. Asanteni.
Somolo, Rubai ni jirani yetu, ni rafiki yangu, wote pamoja na Abedi. Na watu wa Kakamega tunawashukuru sana kwa kuzaa msichana anaitwa Rubai Lusanji Shivachi. Rubai huko Migori tunamuitanga mama wa power.
Power.
Ni msichana mzuri. Nawashukuru wote. Asanteni.
Haleluya. Na huku haleluya. Mi kwa majina ni Victor Owiti. Tunashiriki na Shivachi na familia yake. Sasa pastor naye tulikuwa naye hapa, lakini sasa amepata nafasi ya kuenda na ameniambia niseme jambo moja kwa niaba yake ama kwa niaba ya kanisa. Leo ni ile siku. Leo ni ile siku, lakini sana sana kwa Rubai na nyumba yake. Ningependa kusema kitu kutoka kwa kitabu cha Zaburi 133 mstari wake wa kwanza. Kuishi na watu vizuri inakwanga, yani inaleta mibaraka ya Mungu. Sasa vile walikuwa wanaishi na majirani, watu wa kanisa, wamekuwa wakiishi na wao vizuri. Ndio maana umeona kama watu wamefika hapa na wamejaa hapa kweli kweli. Sasa kitu ningesema kuhusu hiyo, kila mtu ishi na watu vizuri. Jambo lingine, yeye ni kiongozi wetu kwa estate vile mshiriki mwingine alisema, na ni mtu wa power kwa ukweli. Tunamtumai kweli kweli. Sasa vile wameanza tena mwendo ingine, waendelee hivyo hivyo, na Mungu naye awabariki na awabariki. Hata watu wa Kakamega wenye wanabaki, shukrani. Mungu naye akae nanyi milele na milele, vile nasi pia. Thank you.
Tuko na power. Wageni wote, nikianza na familia, wageni kutoka Migori, wakiwemo marafiki, familia, majirani. Nachukua wakati huu kushukuru sana. Ile kitu imefanyika hapa ni upendo, na naomba tu Mungu azidi kuwazidishia, tuzidi kushikana kwenye huu urafiki. Ukipata wakati Kasongo amepiga watu na maisha hivi, lakini mtu anaamua, anasafiri. Kuna wale wametoka hadi Mombasa, hadi hapa. Wamechukua SGR, wamekuja mpaka Nairobi na wakaingia tena basi mpaka hapa. Hiyo pesa yote ni sacrifice, na nasema ni asante. Asanteni kwa kufika kwetu. Hapa ndio nyumbani. Nimeshukuru sana na mzidi kubarikiwa. Hata tunaposafiri tukirudi, mimi sibaki. Mimi nimekuwa sasa wa Migori. Naenda na nyinyi. Sasa nitachukua nafasi hii kukaribisha my husband. Nataka DJ weka kitu.
Sana akaja kwangu akaniuliza, shemeji yangu, wewe utatumia maji ya aina gani ya kukoga? Wewe unahitaji maji baridi ama maji moto? Najua wasichana wa wakati huu hawawezi wakauliza shemeji yao yani swala kama hilo, si ndio? Ni kweli? Yeye aliniuliza na mimi pia nikamjibu kwa haraka ya kwamba mimi huwa ninatumia maji moto. Na wakati huo huo akaweka maji kwa meko kwa haraka sana, maji ikaiva, akanipelekea hiyo maji kwa bafu. Kile kingine, wakati nilipokuwa nataka kutengeneza viatu vyangu ama kiatu changu niseme hivyo, yeye ni kama tulikuwa tunang'ang'ania viatu, akachukua viatu kwa haraka sana akatengeneza na rangi ile ya kiwi, akasafisha vilivyo kabisa. Naweza kumbuka wakati huo mvua ilikunya, lakini alitoa matope akatoa nini, na nikamwangalia nikasema na huyu bibi wa Abedi, Abedi naye ndiye aligonga ndipo. Sio lazima niseme. Huyu msichana hata kama ina yule ambaye amekuja katika hafla hii mara la kwanza, wakimtazama vizuri na bwana yake, hapo pale unaweza kugundua siri nyingine. Hawa wawili wanaishi kwa ile maisha ya kuelewana, na hiyo inaonekana dhahiri, sio kitu ya kuzungumzia, hapana, inaonekana dhahiri. Kwa hivyo tunasema ya kwamba Bwana Abedi na shemeji wangu, muwe na wakati mwema na Mungu azidi kuwafunika. Hata na sisi huko upande wetu, kwa sababu unajua sisi tuko na mafarakano mingi sana kwa nyumba, na wewe unajua hata kwako iko mafarakano mingi sana. Hapa tukiwa hapa, yani kila mtu ametulia, lakini shida ilipo kila mtu ndiye anajua, kwa sababu ukivaa njuga na unataka yani kupiga densi na unavaa njuga, unajua mahali penye unaanzia. Nikimalizia, wacha niseme ya kwamba nimewashukuru nyinyi nyote sana. Tulipokuja hapa tulikuja na Mungu, na tulipoingia hapa tuliingia hapa na baraka sana na furaha tele, tukiwa huyu ndugu yetu Saul alituombea pale, akatuombea hapa.
Hata hiyo mwisho wakati tulikuja hapa sasa kukula, sikuhitaji sasa maombi yako, kwa sababu ile maombi ya kwanza ilikuwa maombi ya kunini hiyo yote. Hiyo hiyo ya mwisho hatuku nini. Kwa hivyo tunashukuru sana kila mtu katika hili boma, hiyo utulivu yenu ya mama na wa baba na kila mtu na vijana wote. Hata ingawa tunaenda, sisi tunawaachia nyinyi Mungu na sisi pia tuende na nani? Na Mungu. Lakini siku itawadia ingine sisi tutarudi. Kwa sababu hii mambo ya posa ama hii mambo ya kulipa mahari haishi, haiwezi isha leo. Kuna siku mengine tutafanya nini? Tutarudi. Kwa hivyo wacha niite ndugu yangu Honorable ambayo tulikuwa na yeye hapa kwa wakati mwema, tukazungumza, tukabadilishana pia manumbers ya katika simu. Sasa sijui kama wewe ndio utakuwa wa kwanza wa kuniko.
Okay, nimeishi kwake kuanzia class 4 mpaka nikamaliza form 4. In a special way I want to say thank you, auntie. Niko hapa penye nimefika sababu yako, your sacrifice, siwezi nikasahau yale ulinifanyia. Mungu azidi kubariki.
Thank you.
Ulipata kitu kizuri. Ulipata jamaa mrefu, jamaa handsome, jamaa power. Lakini kitu moja tu ndio hana. Na hiyo mimi nitakutuma uende ufanye. Huyu maisana hajui kudance. Anacheza ni kama miguu yote ni ya left. So enda fundisha yeye kwanza kunuia hii yetu ya huku juu. Si namna hivyo? Hajue kabisa kunuia. Mkikuja next tutawekea yeye mkangala.
Ana dance style ya baba.
Ama namna gani? Kwa hivyo nasema asanti sana.
Akona style ya baba.
Asanti sana kwa kukuja kwenu. Hasa nataka kumrudishia Mungu shukrani kwa sababu hii siku yeye ndiye ametenga. Hii siku imepangwa muda mrefu sana. Siku zimekuja, tarehe imewekwa, lakini kikaribia kitu inatokea, hiyo siku inapita. Kuna wale ambao walipenda sana wakuwe hapa lakini hawajawezeshwa. Kwa hivyo tumshukuru Mungu kwa kuwezesha sisi kufika siku ya leo. Si namna hivyo. Pili, ningependa sana kushukuru jamii ya kutoka Migori, kutoka Siaya. Mumekuwa wa upendo sana kwetu, kukuja kututembelea. Hamkungoja tukuje kutafuta msichana wetu alienda wapi, kwa sababu hiyo ndio desturi yetu Waluhya. Lakini nafikiria Mungu alipitia ndani yenu, mkakimbia haraka kuja kusema sisi ndio hawa, sisi ndio tulichukua yeye. Kwa hivyo tunasema asanti na Mungu awazidishie. Nataka kurudishia pia asanti kwa Mama Betty kwa utulivu wake, kwa uvumilivu wake katika maisha ya mtoto wake. Mama, mimi nasema asanti, Mungu akuzidishie, akupe neema miaka mingi, ili pia uweze kuona wajukuu wengi. Na ndio hiyo inamaanisha my son and my daughter, mnaanza chapter 2 of your life. Tunataka tuone watoto wengine, wale tuko nao tayari, si ndio? Au si wako? Sasa tunataka kuona hawa wenye wamefanya mmekuja hapa. Bwana asifiwe sana. Halafu pia nataka kushukuru ndugu yangu Gaira kwa sababu ameshikilia boma hii tangu tuanze asubuhi mpaka tumefika wakati huu. Kila mtu hapa najua hata wenye watu wanaenda Siaya, wanaenda Migori, hamtasahau hiyo sura. Na msifikirie yeye ni yule jamaa huko Kimilili. Mnajua huyo jamaa Didmus mwenye anavaa kofia kama hiyo? Sio yeye, huyo ni Ngaira wetu hapa, si namna hivyo. Halafu pia nataka sana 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 kushukuru wale ambao walituandalia mankuli, si namna hivyo. If you are happy and you know you had lunch, clap your hands. If you are happy and you know you had some lunch. If you're happy and you know and you really want to show, If you're happy and you know you had some lunch. If you're happy and you know ulipata bahasha. If you're happy and you know ulipata bahasha. If you're happy and you know and you really want to show. If you're happy and you know ulipata bahasha. Bwana asifiwe sana. Nasema asanti sana, sijui wako wapi, inafaa tuwaone. And by the way, this food was prepared by Lusanji's mothers. Kama hamjui. Wako wapi? Hebu simameni. Those two ladies hapo sasa. Hao ndio wamefanya tukakula chakula hapa, chakula kizuri, na nataka niwaombe wakati mtarudi huko Migori na pia mko na sherehe ingine, ambieni tu Lusanja wapigie simu, mara hiyo hiyo wamefika. Si namna hivyo? Kwa majirani nataka niseme asanti. Mmesikia tumeongelea maankuli hapa, chakula kilikuwa kingi, na mnajua hatungekuwa na watu pia wa kukula hiyo chakula, nafikiria hatungesikia, mama hangesikia vizuri, si ndio? Unajua ukipika chakula alafu ibaki na nabaki peke yake inashindwa. Jirani akikuja na mnashiriki naye meza unafurahi, si namna hivyo? Majirani tunasema asanti kwa kusimama na huyu mama, anahisi joto lenu kila wakati na anahisi kwamba nyinyi ni majirani wema. Hebu jipigeni makofi. Alafu mwisho ningependa pia kujishukuru mimi. Kwanza mnipigie makofi. Shida ni moja, sijui najishukuru nimefanya nini. Otherwise Mungu awa rehemu, Mungu awe nanyi mnapoandaa safari ya kurudi Migori, ya kurudi Siaya. Mjue watu wa sehemu hii tumewapenda na tutazidi kuwapenda. My son, ukikuja hapa, kuja with your head high, salimia mama, shinda hapa and all will be well. Na mkifika tafadhali mupeleke salamu za Sifuna. Mupeleke salamu za nani? Si Mungu awabariki. Asante sana.
Continue with that spirit. Na ningeomba kila mmoja kuja hapa mbele. And the team from Siaya, mmesimama with your son. Continue with that spirit. Na nyinyi pia mkuje huku mbele. Timu ya Migori na timu ya Siaya. Photo session. After that, we'll have prayer.
Kuna kijana ambaye mmeacha kule nyumbani, mimi ndio nidedicate yeye akiwa katoto kadogo, lakini sasa hizi ni mwanaume mkubwa. Kwa hivyo I'm an ordained minister, niko hapa Kakamega town. Ukipiga fika pale uliza Seventh Day Adventist Church iko wapi, utanipata pale. Kwa hivyo nimefurahi kuwa pamoja nanyi na nawashukuru sana because you are so organized, watu kutoka Migori. Mungu awabariki sana. Nataka tu kuongeza kwa yale ambayo wazazi wawili wa msichana na wa kijana wamesema ya kwamba maisha yao ya ndoa ibarikiwe. Hata mseme amen. Wanaposema baraka bwana, hapo changamkia bwana. Bwana wasema baraka na unanyamaza. Tunaomba ya kwamba wakitoka hapa muende salama salamini. Mungu awabariki, ndoa ya Abednego na Rubai iweze kubarikiwa. Simame kwa maombi. Baba mtakatifu wa mbinguni, tunalishukuru jina lako kwa sababu ya ahadi zako ambazo ni za kweli. Tunakushukuru maana ulituongoza tukafika hapa salama salamini. Wageni wetu kutoka Migori na Siaya pamoja na majirani zetu na hata wale marafiki ambao wametoka sehemu mbalimbali. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Asante maana umetutunza katika usemi, katika mambo yote, hata vyakula ambavyo umetubariki navyo. Jina lako liendelee kutukuzwa. Mungu wetu, tunapotaka kutoka hapa kuelekea kila mmoja mahali tulitoka, tukiacha familia hii hapa, tunaomba ya kwamba neema yake tutoshe wote. Wanaoenda Migori, andamana nao, vikwazo na ushawishi na mitego ya ibilisi ipate kufunjwa.
Ili watakapofika vyema jina lako litaendelea kutukuzwa. Wanaobaki pia wabaki mikononi mwako, walinde, waongoze hadi wakati ambapo utaruhusu ya kwamba tuweze kuonana tena. Mama Betty anapobaki hapa pamoja na familia hii, wabaki mikononi mwako. Bariki pia majirani, bariki marafiki, bariki wote ambao wamehusika. Tunaomba tukiamini katika jina la Kristo aliye Bwana wetu.
Amen.
Amena.